Msichana, hii pesa ulituma jana ni ya kazi gani?
Si ni pesa ya rent nimekutumia jana?
Eh? Rent? Kwani rent mnalipanga pesa ngapi?
Na wewe landlord, kwani huu mwezi umeisha na siku ngapi? Si ni 28 days na mwezi naishana na 31 days, that's why nakulipanga hizo pesa zote. Sasa mimi nimefanya calculation zangu, nikatoa pesa ya kwangu, nikabakisha ya kwako, that's why nimekutumia hizo pesa.
Lakini mambo ya plot inanga mambo kama hiyo, eh? Msichana, hizi manyumba tunazijenga kwa shida, eh? Sasa wacha kunikula pesa yangu, eh? Fanya hivi. Nimalizie tu hiyo pesa, nimalizie tu.
Na kukula pesa gani? Kwanza isitoshe ndo unanikula pesa zangu. Unajua hizo pesa nanikula ni mingi sana. Sasa mimi nimekupatia pesa zako kwenye mwezi unaisha. Eh?
Unajua msichana, usifanye nionekane mzee mwenye hana akili, sawa? Eh? Nimekuja hapa na hekima yangu mzuri sana. Hebu nimalizie rent, eh?
Yaani siwezi rudi nyuma. Hata Mungu mwenyewe hakuwa mjinga kuumba mwezi wa pili kuwa na 28 days. Eh? Sasa utakuja hapo kuniambia nilazimishe nikupee pesa zako zote ndio nini ikuwe?
Unajua nishailaani watu, eh? Sitaki kukupiga na laana msichana, eh? Sitaki nikupige na laana.
He, hizo laana zako za ujinga haziwezi nishika wala haziwezi nifanya chochote.
Sitaki nikupige na laana.
Eh? Toa hapa hiyo ujinga yako.
Nitakulaani.
Eh?
Unajua nishailaani mtu sana anatembeanga kama hana akili, eh? Anatembea uchi kwa barabara kwa soko. Hebu nipe pesa, sitaki nikulaani msichana, nipe pesa niende, eh?
Mzee, kama unaona ni ngumu kupewa hizo pesa, nirudishie pesa zangu nihame sai sai. Eh? Huku town nyumba ni nyingi zimekosa tu watu wa kukaa. Kwani nafikiri hapa kwako ndio kuna nyumba. Nirudishie pesa zangu niende kama unaona ni stress.
Eh, basi nihurumie kama mwenye baba yako, nihurumie tu, tumalize, nihurumie tu basi, eh? Baba yako atakuwa na plot pia siku moja, nihurumie.
Niko na shughuli ya muhimu sana kwa hii nyumba. Kama una hizo pesa si sawa, nirudishie pesa zangu mi nihame sai sai. Eh?
Hata utajenga, utajenga, utajenga.